Mtazamaji wa Trend TV, bwana RAYVANNY bwana ameamua kutangaza tour yake ambapo bwana ametangaza atafanya show katika nchi mbalimbali duniani. Umeona bwana, hii ni baada ya wadau mbalimbali kumwandama RAYVANNY huko mitandaoni. Ni kwamba RAYVANNY bwana ameamua kutangaza hiyo tour ambayo atafanya katika nchi zifuatazo. Nataka nikutajia hapa baadhi ya maeneo ambayo RAYVANNY ameyaposti kwamba ataenda kufanya show. Ameandika hapa RAYVANNY ataenda kufanya show Netherlands, Copenhagen, Stockholm, Brussels, Helsinki, Berlin, Palma pamoja na Leon. Hayo ni maeneo ambayo RAYVANNY ametangaza kwamba ataenda kufanya show, na hii ni kama vile clapback kwenda kwa wale wachambuzi ambao wamekuwa wakimkalia kooni kwamba RAYVANNY bwana hana hit song, lakini pia vile vile hakuna chochote kikubwa ambacho anakifanya, sana sana anashuka kimziki. Kwa hiyo RAYVANNY alianza kwa kuposti shows jinsi ambavyo anavyojaza, wakasema kwamba hizo show anazoposti ni kwamba waga amealikwa na sio kwamba wale watu wameenda pale kwa ajili yake. Unakuta amealikwa na wasanii kama vile Ferre Gola na wengine huko, basi anaenda kurekodi video kuonyesha kwamba watu wote waliotokea pale wamekwenda kwa ajili yake. Na sometime unakuta anaalikwa na wakina Nora Fatehi, anafanya kwamba yeye ndiyo ameenda kufanya show huko nje, kumbe ni show ya kualikwa kama msanii wa kuja kusurprise watu. Sasa baada ya hayo yote kusemwa hivyo RAYVANNY, wabongo bwana wakaanza kudai hit. Sasa RAYVANNY baada ya hapo akaamua kuposti kwamba anafanya show hii ni Europe tour katika nchi za Ulaya huko kwa mwaka huu. Bwana ametaja hizo sehemu takriban 8. Umeona ambazo anaenda kuperform. Sasa Suma MNazareti bwana amekuja kulizungumzia hilo kuhusiana na hizo show za RAYVANNY katika hizo nchi. Ni kwamba hapa bwana Suma amekuja ameandika kwamba nimeona bango la tour za Ulaya miji bila tarehe ya hizo show. Yani hapa Suma MNazareti bwana amekuja hapa kumchana RAYVANNY kwamba bwana ameposti kwamba anaenda kufanya show huko Ulaya lakini hajataja tarehe. Akaendelea kusema kwamba ina maana kwamba hakuna show ambayo iko confirmed hapo. Lakini pia vile vile akasema kwamba na nikato mamblanga, sijui anamaanisha nini. Akasema kwamba bwana sisi tunataka hit song sio show. Alafu hapa chini katika caption Suma MNazareti akaja akaandika kwamba show za kuforce bila hit song hatutaki, sisi tunataka hit song kwanza. Show za bila kutaja tarehe na ukumbi unaofanya show hiyo ni Kato Mablanga. Ameandika hivyo kwamba ni uongo, kwamba huyu RAYVANNY ametoa kweli kwamba ametaja sehemu hizi ambazo anaenda kufanya tour, lakini hajataja tarehe wala hajataja venue, yani eneo ambalo, yani ukumbi ambao anaenda kuperform. Kwa hiyo wadau wameona kama vile RAYVANNY amemind tu baada ya watu kumsema, akaamua ajitetee kwamba anaenda kufanya show katika hayo maeneo huko Ulaya. Kwa hiyo wadau wanasema kwamba hayo ni mabonye, hakuna show hapo. Na mtazamaji, bwana, baada ya Suma MNazareti kumkalia kooni RAYVANNY ni kwamba hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti ambazo zinaonyesha kwamba amekuwa akipokea baadhi ya vitu ambavyo ni vitisho. Tunaanza kusema hivyo kwamba Suma MNazareti mwenyewe anadai kwamba amekuwa akipokea vitisho kutoka kwa RAYVANNY kutokana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza ambavyo nitakwambia hapo baadaye. Kwa mujibu wa Suma MNazareti kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba bwana, nimepokea na au nimepewa vitisho ndani ya lisali moja na chui kufuta, yani amepewa vitisho ndani ya lisali moja na chui, yani RAYVANNY kufuta kila kinachomuhusu yeye kwenye peji yangu, picha pamoja na video na jina lake, la sivyo hatua zaidi za kisheria zinafuata. Hata zile posti nzuri pia nimeambiwa nifute. Swali ni je, kufuta posti bado kutamaliza suala la kudai hit song? Suma MNazareti ameandika hivyo kwamba amepokea vitisho, anatakiwa afute posti zote ambazo zinamuhusu RAYVANNY, ziwe ni mbaya ziwe ni nzuri, ameambiwa afute, vinginevyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba RAYVANNY bwana amechukizwa na baadhi ya maneno ya Suma MNazareti na amemwambia kwamba afute kila kitu, otherwise atamchukulia hatua za kisheria na atamfungulia kesi. Alafu hapa chini katika caption ni kwamba Suma MNazareti ameandika kwamba jiandaeni kuja mahakama ya Kisutu kuniwekea dhamana. Sasa wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano Baba Levo amecheka.
Umeona bwana, alafu then Suma Mnazaleti mwenyewe pia akaja hapa akamjibu Baba Levo kwamba yule mwanasheria wako aliyeshinda kesi ya kina Nondo ananifaa. Mdau mwingine amesema kwamba bwana wewe jamaa muoga ndio umefuta kweli da. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana mmezidi, ngoja mkutane na Kubatala. Sijui hapa alikuwa anamaanisha nini. Kuna mwingine anasema bwana huyo hana utani, shauri yako Suma, futa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana wewe Suma si ndio ulilipiwa ndege na Rayvanny wakati unaanza uchambuzi kwenda Mbeya, leo hii eti unamsema vibaya bila aibu. Wewe mziki mbona ulikushinda, unajiona upo sawa, ila anguko la wengine unachekelea. Be gentle, wanaume hawapo hivyo, alafu usipende vitu vya bure. Hakuna maisha mepesi, mshukuru Mungu sana hata leo unapata airtime. Kuna watu kibao kwenye gemu wenye vipaji vikubwa na hiti nyingi, lakini leo wako wapi? Hebu muheshimu huyo Rayvanny, muheshimu hilo jina lake. Interview yako ulisema kuna time ulipata depression baada ya kushuka kimziki, so ile situation uliyopitia wewe leo wenzako wanapambana, wanabaki pale pale walipo, wewe unabaki kuropoka ovyo. Kuna siku Shifta alishawahi kusema kwamba wachambuzi mnatuharibia mziki, na hisi aliona mbali. Leo wasanii hawana tena uhuru, yani Bongo Flava imepoteza thamani kwa ajili ya wapuuzi wachache tu. Bro, don't play with somebody's downfall. Be gentle and watch your back. Wanaume hawapo hivyo na uchawa sio sifa binafsi. Wachambuzi Tanzania ni Elmando pamoja na Haja, nyie wengine ni machawa na sio sifa. Huyu anaitwa Udism Finest amekuja kucomment hivyo katika peji ya Suma Mnazaleti baada ya kuripoti kwamba amepokea vitisho kutoka kwa Rayvanny afute kila kitu, otherwise anamfungulia kesi. Naam mtazamaji, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana huko mtandaoni ni kwamba baada ya mwanadada anayekwenda kwa jina la Nandy, bwana Nandy bwana ameamua kumtolea uvivu moja kati ya wachambuzi ambaye alishawahi kuwaga msanii huko zamani. Hapa bwana tunamzungumzia huyu bwana si mwingine bali ni Suma Mnazaleti. Unaambiwa kwamba Suma Mnazaleti bwana amefanya interview hivi karibuni, na kama kawaida ni kwamba Suma bwana amekuwa akimwandama Rayvanny to the maximum, yani katika wale wachambuzi ambao wamekuwa wakimsema vibaya Rayvanny kwamba hatoi hiti, anaishi kwa hiti ambazo zimeisha tokaga miaka hiyo iliyopita. Kama sasa hivi tunafahamu kwamba Rayvanny bwana ngoma ambayo inamlisha hiti, inamlisha collaboration pamoja na shows ni ngoma ya Tetema ambayo ameifanyia remix takriban mara 6. Na hivi karibuni tunafahamu kwamba amefanya remix na watu kutoka India na nini, ni kwamba imepelekea Rayvanny amefufuka upya na amejijengea fan base kubwa sana internationally. Sasa hizo ndizo kazi ambazo sasa hivi Rayvanny anazoishi nazo, lakini kusema kwamba labda ametoa hiti nyingine tena hivi karibuni, hakuna hiti yoyote ambayo Rayvanny ameitoa. Lakini pia vile vile katika interview ambayo Suma Mnazaleti amehojiwa, aliambiwa kwamba bwana Rayvanny amedai kwamba sasa hivi yeye ameamua kufocus zaidi kimataifa na sio tena kibongobongo, yani hana mpango na mziki wa bongo. Sasa hapo ndipo Suma Mnazaleti akaja na point ya kusema kwamba haiwezekani kwamba Rayvanny akasema kwamba eti sasa hivi hana mpango na mziki wa bongo wakati tunamuona anaenda kufanya show nyingi tu mikoani, na hivi karibuni kuna show ambayo anaenda kumsindikiza Nandy, aliperform na Nandy Kahama, na hivi karibuni tena kuna show nyingine ambayo inaitwa ya Nandy Festival katika ukumbi wa Magic 101, ambapo huu ukumbi ni mdogo tu. Kwa mujibu wa Suma Mnazaleti anadai kwamba hata Nandy peke yake alikuwa na uwezo wa kuujaza, lakini Rayvanny anaenda kuperform naye pale pale mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu 2026. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Suma Mnazaleti bwana amepingana na kauli ambayo Rayvanny amekuwa akiidai kwamba yeye sasa hivi ameamua kufocus na mziki wa nje kimataifa, wakati tunamuona anaenda kufanya show za Nandy Festival katika kila mkoa. So kutokana na hiyo interview bwana, ni kwamba hii sio tu jambo hili peke yake Suma Mnazaleti amekuwa akilizungumza kumuhusu Rayvanny, ni kwamba hata hivyo alikuwa ameanzisha kampeni ya kumhoji Rayvanny kwamba hit song inatoka lini. Maana bwana, kwa mujibu wa Suma mwenyewe anadai kwamba Rayvanny bwana amekuwa akifanya vitu vingi sana, lakini hakuna hiti, hakuna hiti hata moja. Na hivi karibuni tumeona wachambuzi wengi sana wamemwashia moto Rayvanny.
Wakiwa wanamuuliza kwamba mbona hutoi hiti, hakuna hit song hata moja. Umeona bwana, kwa mujibu wa Suma Mnazaleti bwana amesema kwamba bwana bado kwa mfano hapo kuna page ameiandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba bado tunataka hit song. Yani hiyo ni dongo kwenda kwa RAYVANNY. Lakini pia akasema kwamba bwana, sisi tunataka hit song, sio post za show zako, show za kualikwa na Ferre Gola pamoja na Nora Fatehi. Suma Mnazaleti alirudi tena kumsema RAYVANNY kwamba anataka, maana RAYVANNY alivyoulizwa kwa alivyoambiwa kwamba ameshuka kimziki akaanza kuposti shows ambazo zilikuwa ziko zimejaza. Umeona bwana, eh? Kwa mujibu wa Suma Mnazaleti sasa amekuja amehoji akidai kwamba inakuwaje unaposti show ambazo umealikwa, sio show zako wewe mwenyewe, ni show ambazo umealikwa na wasanii mbalimbali, unakuja kuposti kwamba wewe ndio umejaza, watu wanataka hiti na sio show za kuwadanganya watu kwamba ulijaza wakati ulialikwa tu kwenye hizo show. Suma Mnazaleti akaposti tena ujumbe mwingine katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba bwana, kesi ya kudai hit song kwa Chui ipo pale pale, naona wamekuja na story mpya eti Chui kesha wawakilisha, amesema kwamba Chui eti Chui keshawahi kunilipia kodi wapi lini, labda alimlipia Mzava na Macvoice. Huyo ni Suma Mnazaleti aliweka tena ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile tukaona tena RAYVANNY bwana katika ile heka heka za kutaka kujitetea, ametangaza kwamba anafanya tour, world tour, tour za international, tour za nje huko kwenda kuperform katika nchi mbalimbali. Suma Mnazaleti bwana akaja tena na dongo lingine kumjibu RAYVANNY. Yani kwa kifupi ni kwamba huyu Suma bwana ameamua kweli kweli kumvalia njuga RAYVANNY. Maana hapa tena kuna ujumbe mwingine ameuandika hapa Suma Mnazaleti kwamba vipi ndugu zangu, kuna taarifa yoyote ile kuhusiana na hit song inatoka lini au ndio mkeka umetiki? Umeona bwana, eh? Ni kwamba Suma Mnazaleti bado amemkalia kooni RAYVANNY akiwa anadai kwamba anatakiwa atoe hit song nyingine, yani tokea ukiachana na zile za zamani anataka tena hit song nyingine. Umeona bwana, eh? Umeona bwana, so.